Mdogo hivi. Basi ananiambia, baba, mimi nikishamaliza shule na nikafanikiwa, basi mimi nataka niwe polisi tu. Nikamuuliza, vipi? Kwani wewe kuna faida gani mtu kuwa polisi? So wewe mwenyewe si unaona wale hawakosi pesa wale. Keshajua yule mtoto mdogo kabisa, keshajua kwamba wale wanakula sana rushwa, na yeye anataka kula rushwa. Ndio maana hata katika vitabu vilivyotangulia elimu andiko hilo nakupeni kama zawadi hilo, vitabu vilivyotangulia Luka 3:14 3:14 Luka, unajua inasemaje? Askari nao wakamuuliza Bwana Yesu wakisema, sisi nasi tufanye nini ili tuurithi ufalme wa mbinguni? Maana Yesu alikwenda kwenye uwanja akawa anafikisha dawa. Sasa wakulima anawaambia, nyinyi mtapata hiki, wavuvi mtapata hiki, wafanya biashara mtapata hiki kwa Mungu. Sasa njagu walikuwepo, lakini akakauka. Lugha za mitaani hizo. Yaani askari walikuwepo, lakini Yesu alinyamaza kimya, hakuzungumza chochote kuhusu wao. Wakapatwa na wivu, ndo wakamsogelea, sisi nasi tufanye nini ili tuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu ndo akawaambia, msimdhulumu mtu. Shika pointi ya kwanza hiyo, msimdhulumu mtu, maana wamezoea kudhulumu, ndo maana nawaambia hivyo. Na wala msishtaki kwa uongo, tena mtosheke kwa mishahara yenu. Mambo matatu mazito ambayo desturi yao askari kufanya hivyo. Kwanza dhulma, pili kushtaki kwa uongo, tatu kula rushwa. Hawatosheki kwa mishahara yao. Sasa maandiko kama haya ukiwaambia, oh, anakashifu, ndio tunakashifu, maana tunayaweka wazi watu waelewe. Naam.